Tumeishia jana. Tulishia kwenye Luka 20 na ngapi? 24. Mnakumbuka eh? Mpaka sasa hivi tumechambua Yohana 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 21. Taratibu kabisa. Alafu leo tunataka tuangalie hiyo Luka 24. Naomba anayesukuma slide anisukumie mbele mpaka slide nafikiri namba 17. Slide number 17. Slide number 17. Kama unafungua Biblia yako fungua Luka 24. Luka 24. Luka mlango 24 mstari wa 25. Jana tulishia hapo, alafu tukaenda mbele. Luka 24 mstari wa 25 anasema, akawaambia, enyi msiofahamu wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. Kwa hiyo tukasema kuna ujumbe ambao manabii walisema. Akasema, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Kwa lugha rahisi, kwenye vitabu vya unabii kuna unabii uliokuwa umetolewa juu ya mateso na kuingia katika utukufu wake. Mstari wa 27 anasema, akaanza, huyo ni Yesu, akaanza kutoka Musa na manabii wangapi? Wangapi? Wote. Akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa kitu kikubwa ambacho Yesu alikifanya hapa ni kufanya, tungesema kwa lugha ya Kiingereza, exposition. Leo nasikia mwangu sana jamani. Naweza mka control kidogo. Sasa unanidisturb. Kwa hiyo Yesu alifanya exposition ya maandiko ya Agano la Kale. Akaanza kuchambua kama vile ni kitabu kinachomhusu. Sawa? Ndicho alichokuwa anakifanya. Akaanza kuchambua kuanzia vitabu vya Musa. Tukasema kuanza kutoka Musa maana yake alianza mwanzo. Kwa hiyo ukisikia Musa usifikiri Yesu alikuwa anamtaja Musa kama mtu, bali alikuwa anataja vitabu vya Musa. Ndio maana mbele akasema akawaonyesha katika maandiko mambo yaliyomhusu yeye. Kwa hiyo maandiko kazi yake kubwa ni kumfunua Yesu. Sawa? Halo. Nikasema hivi, ukienda kwenye maandiko ukakutana na mambo yote alafu usikutane na Yesu, umepotea. Baada ya kuongea na hao watu wawili, Kleopa na mtu yule aliyekuwa naye, alipoenda mbele mstari wa 44 tunaona akiwaambia kitu kile kile wanafunzi wake wale 12. Anasema kisha akawaambia, baada ya kuonyesha kwamba angalieni mikono yangu, leteni mkate na leteni samaki wa kuoka, nile pamoja na ninyi, muone ya kwamba mimi sio kivuli, mimi sio roho, mimi ni mtu kabisa anayeshikika, nimefufuka. Kwa akafanya jambo alilolifanya pale ni kuhakikisha ya kwamba hawa wanafunzi wana uhakika ya kwamba amefufuka. Kwa nini? Kwa sababu wao walitakiwa kuwa mashahidi. Na shahidi anatakiwa kuwa na ushahidi beyond reasonable doubt. Bwana asifiwe. Ndio maana hatuwezi kumcheka Tomaso. Tunaweza kusema usiwe na imani kama ya Tomaso, lakini Tomaso alitakiwa approve beyond reasonable doubt. Akamwambia hakikisha ni mimi. Kama Tomaso alikuwa amekosea, Yesu asingefanya nini? Asingemsaidia ahakikisha kwamba yeye ndio. Ni muhimu sana kujua kwamba Yesu alitaka hawa wanafunzi wawe na uhakika ya kwamba amefufuka. Kwa nini? Kwa sababu injili bila kufufuka haina maana kama Yesu hajafufuka. Ndio maana kwenye Wakorinto anasema kama Yesu hakufufuka basi injili yetu ni nini? Ni bure. Na kuhubiri kwetu ni bure. Na watu wetu waliokufa tumepoteza kabisa. Bwana asifiwe. Kwa injili imekaa kwenye eneo la Yesu aliteswa, Yesu alikufa, Yesu alifufuka. Baada haya maelezo ya Yesu kufa, na kufufuka, kuna kitu kinachozaliwa. Hicho kitu kinachozaliwa ndio uhai wa Ukristo. Kwa kama hicho kitu hakipo, maana yake Ukristo hauwezi kuwa na maana. Kwa lazima kwanza tuwe na uhakika ya kwamba Kristo alikufa, Kristo alifufuka. Ili iweje? Ndio swali linatakiwa kufuata kichwani mwako. Kwa nini manabii wote watabiri habari za huyu mtu kuteswa, kufa na kufufuka? Kwa nini Musa kwenye vitabu vyake aonyesha ya kwamba kuna mtu atakuja, huyo mtu atakufa na atafufuka? Unaona uzito wa ujumbe uko kwenye msisitizo. Nasema tena, uzito wa ujumbe uko kwenye msisitizo. Kwa sababu ya umuhimu wake ukasisitizwa sana. Bwana asifiwe. Unaelewa mpaka hapo eh? Ndio maana akaendelea akasema, kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba lazima yatimizwe yote. Sema yote. Yote, sio yaliyoandikwa tu, niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Kwa lugha rahisi anasema hivi, habari zangu zimeandikwa katika Torati ya Musa, maana yake vile vitabu vya Musa, katika manabii na Zaburi. Inaeleweka mpaka hapo? Hii si Kiswahili cha kawaida eh? Kichwa hakikuumi ukisikia. Akaendelea mbele. Angalia anachokisema mbele yake. Mstari wa 45, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Nilikuambia jana, maana ya kufunulia akili ni semina. 40 ndo Yesu alikuwa anafunua akili. Kuna wengine waliuchukua huu mstari wakafikiri kufunuliwa akili ni kuwekewa mikono. Kwa hiyo mtu akiokoka unamwekea mikono, anasema kuanzia leo akili zenu zimefunuliwa. Kwamba ataelewa Mathayo, ataelewa Luka, ataelewa Mwanzo. No. Kufunuliwa akili ni kufundishwa namna ya kusoma maandiko mpaka waseme aha. Unajua aha eh? Aha ni stage ambayo unakubaliana na jambo ya kwamba ni hakika. Sasa hii ndio namna ya kutafsiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akawaambia ndivyo ilivyoandikwa. Imeandikwaje? Kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Huo ndo ujumbe wa manabii, huo ndo ujumbe wa Musa, huo ndo ujumbe wa Zaburi. Niliwaambia jana, watu wengi wakiingiaga Zaburi, wakisoma Zaburi, wanatafuta mambo yao tu, sio Yesu. Kuna mistari pendwa, ukiwa na shida na rafiki yako unatafuta Zaburi ya 35, waaibike, wafedheheke, wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwafuatilia. Unapiga kibinafsi kama vile ilikuwa inakuhusu wewe. Unasoma Zaburi ya ngapi? Wanasema mwanadamu ni mtu gani hata umkumbuke, na mwana wa na nini, umemfanya punde mdogo kuliko malaika. Sema oh Mungu, mimi ni mdudu tu, umenifanya punde mdogo kuliko malaika. Kumbe hata haikuhusu. Bwana asifiwe. Aliyefanywa punde mdogo kuliko malaika sio wewe. Mwanadamu hakuwahi kuwa mdogo kuliko malaika. Mind you. Malaika ni watumishi wa wanadamu siku zote. Aliyefanywa punde mdogo kuliko malaika ni Yesu. Alafu akatawazwa juu ya kazi zake zote. Hiyo unaweza ukatafsiri tu kama utasoma Waebrania. Kwa sababu kwenye Waebrania ndo tunaambiwa aliyefanywa punde mdogo kuliko malaika ni Yesu. Ah, nimewachanganya. Tusome. Ya, kwa sababu ni njia ya kwanza ya kuchambua Zaburi kuja kwenye Agano Jipya. Sawa? Tupite huo mstari.
Umemfanya punde mdogo kuliko malaika. Ni Zaburi ya ngapi? Tuanze na Zaburi. Anasema mwanadamu ni kitu gani hata mkumbuke? Ni ngapi hiyo? Zaburi ya 8. Si ndio umepata eh? Zaburi ya 8. Nataka nikuonyesha kwamba iliandikwa, sema iliandikwa katika Zaburi. Anasema hivi, mstari wa 4. Zaburi ya 8 mstari wa 4. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Umeona eh? Na binadamu hata umwangalie. Umemfanya mdogo punde kuliko malaika. Umemvika taji ya utukufu na heshima. Kwa huyo mtu amepitia hatua mbili. Moja, amefanywa mdogo kuliko malaika, alafu tena amevikwa taji ya utukufu na nani? Mtu huyo umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Angalia mwandishi wa Ebrania anavyotafsiri haya maneno ya mwandishi mwimba Zaburi Daudi. Angalia Waebrania 2. Waebrania 2, najua umeshaandika hiyo. Waebrania 2. Mwandishi wa Ebrania mstari wa 6, tuanze mstari wa 6. Mwandishi wa Ebrania amenukuu maneno ya Zaburi. Umeona? Mstari wa 6, mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Yamerudiwa eh? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, ipo. Umemvika taji ya utukufu na heshima, ipo. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, ipo. Umemweka, mstari wa 8, umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake, ipo. Ipo hiyo eh? Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hakusasa kitu kisichowekwa chini yake. Lakini sasa bado hamjaona vitu vyote kutiwa chini yake, ila twamwona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu. Imetafsiriwa eh? Ngoma imeisha. Sasa toa sura yako pale. Mwandishi kasemaje? Yaani kwa acha yale maombi ya kinyonge. Mwanadamu, mtu ni mtu gani hata umkumbuke Baba, na mwana wa binadamu hata umkumbuke? Umenifanya punde mdogo kuliko malaika, nilikuwa nimekosea Bwana. Kugundua tu ya kwamba ulikuwa unakaa siti ambayo si ya kwako. Kaandika hapa maneno hayo, ile twamwona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti. Kwa ni wakati gani Yesu alifanywa punde mdogo kuliko malaika? Wakati wa mauti. Kwa lugha rahisi, Yesu alipoteza vyote alivyokuwa navyo kwa sababu ya mauti. Halo. Tulia taratibu twende. Amevikwa taji ya utukufu na heshima ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwa Yesu alipata aibu ambayo hakuna mwanadamu aliyewahi kupata. Kwa nini amepata aibu kuliko aibu zote? Ni kwa sababu anataka kumsaidia mwanadamu asiwe na aibu tena. Kwa alienda chini, sio chini ya mwanadamu, even chini ya watumishi wanaoitwa malaika. Hiyo ndo sacrifice ya upendo. Yesu alienda chini zaidi ya kwa hadhi, zaidi ya hadhi ya malaika, kwa sababu najua malaika hawafi, si ndio? Lakini kwa sababu hiyo Mungu amemvika taji ya utukufu na heshima.
Kwenye Wafilipi anaandika akamkirimia jina lipitalo majina yote. Bwana asifiwe. Umeona kwenye Zaburi ya 8 namna ilivyotafsiriwa eh? Alo. Sasa ngoja niwaambie shida ya Wakristo wengi. Tuna haraka. Na walioandika Biblia yako wamekusaidia vitu vingi, huvitumii. Nitakuonyesha ya kwamba hiyo Biblia yako, ngoja nichukue hiyo iliyoko karibu. Hii Biblia yako, tafsiri ya mistari ya Agano la Kale yaliyoko Agano Jipya yamewekwa wazi. Tuanze na hiyo Zaburi ya 8, fungua Zaburi ya 8 mstari wa 4. Sawa? Tuko kwenye semina, si ndio? Hatuko kwenye crusade, tuko kwenye na mimi nafundisha mwalimu, si ndio maana yake? Kufuata maelekezo ya mwalimu. Si unataka kujua Biblia yako vizuri? Fungua Zaburi ya 8 mstari wa 4 tuliokuwa tunaisoma. Imeandikwa hivi: mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Si umeiona eh? Aha, baada ya kuiona naomba huo mstari wa 4 angalia kwenye cross references ziko chini, wengine ziko kulia. Unatumiaga hiyo cross reference? Mmeelewa niliposema cross reference? Ngoja niende mbele muione vizuri. Kwenye Biblia yako, sijajua unatumia aina gani, kuna mistari imetajwa huku chini. Umeona? Umeona mistari iliyotajwa huku chini? Wengine Biblia zao ziko pembeni. Kwa hiyo nikisoma Zaburi ya 8 mstari wa 4, nikiona huku chini nimetajiwa sehemu ambazo reference kama hiyo ipo. Angalia alivyotaja kwenye mstari wa mlango wa 8 mstari wa 4, utaona Ayubu 7:17 imetajwa. Si unaona? Umeona? Nani ameona Ayubu 7:17 hadi 18? Umeona eh? Hebu nyanyua Biblia yako juu kama unayo. Wangapi wameiona kwenye Biblia zao? Umeona eh? Angalia iliyofuata ni nini? Zaburi ya ngapi? Zaburi ya 35, no, sorry. Zaburi ya 144 mstari wa ngapi? Ni sawa eh? Aha. Sawa, wale wachache watakaoelewa itabidi wawafundishe wengine, sawa? Ambao hawakuja na Biblia yenye reference. Angalia mstari tuliosoma Waebrania mstari wa ngapi? 6 hadi. Umeelewa kazi yake hiyo? Kwa hiyo kabla hujajiita mimi ni mtu niliyefanywa, kabla hujasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke na mwana wa mwanadamu hata ukumbuke, soma huo mstari na uangalie hata chini yake maelezo yake anasemaje. Kwa hiyo tunamuona, tunaenda kwenye Waebrania tunaona tafsiri yake. Twamuona yeye aliyefanywa punde mdogo kuliko malaika, tukafundishwa alichosema Daudi. Akasemaje? Yaani Yesu. Case closed. Kwa hiyo wewe haujawahi kufanywa punde mdogo kuliko malaika. Kwa hiyo jiondoe kwenye upunde mdogo kuliko malaika. Unajua kuna watu wana inferiority complex mpaka wanatamani Mungu amuone mavumbi. Mimi ni mdudu tu. Mungu najua mimi ni mtu mdhaifu tu, sina maana. Yesu amekuja kufa kwa mtu asiye na maana. Bwana asifiwe. Umeona ilivyokaa eh? Je, ni ngumu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa naomba twende mbele. Turudi kwenye Yohana, kwenye hiyo Luka 24. Tumalizane na hiyo. Aha. Kwa hiyo aliwafunulia wapate akili zao wapate kuelewa maandiko. Kwa hiyo kwa lugha rahisi nisikize vizuri. Kwa namna ambapo Yesu aliwafunulia wapate kujua maandiko ni kama nilivyokufunulia wewe sasa. Mpaka umesema aha, kumbe jamaa wa Zaburi ya 8 mstari wa 4 ni Yesu. Mimi nilijua ni mshikaji tu anazungumza watu wengine wanaopita kwenye mateso, lakini sio Yesu.
Hapo akili yako imefunuliwa? Nani akili yake imefunuliwa hapo? Wale ambao hawajafunuliwa natafuta fimbo ya kuwafunulisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Au niwape mfano mwingine? Niwape mwingine? Good. Tuko kwenye seminar. Kwa mifano inasaidia. Zaburi maarufu. Kabla ya Zaburi maarufu kuna Zaburi ya 22. Okay. Wangapi wanaijua Zaburi ya 22? Fungua. Twende pamoja. Zaburi ya 22. Unajua, ngoja tuanze kusoma. Nitakupitisha baadhi ya mistari, sawa eh? Ujue hapa anayezungumziwa ni nani. Anasema hivi, mstari wa kwanza, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? Naomba niulize, nani aliyesema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ah, mnajua eh? Okay. Kwa sio wewe. Kwa Mungu hajawahi kukuacha wewe. Lakini aliwahi kumwacha Yesu. Actually kwa ajili yako. Kwa hawezi akamwacha Yesu akakuacha na wewe. Kumbuka kuachwa kwake ni ili wewe upatikane. Sio kama umeelewa. Nani alikuwa amepotea? Wewe. Aliyekuwa hajapotea akapotea ili wewe upatikane. Si mnaimbaga? Nalipotea katika dhambi nikawa mtumwa wa shetani. Alafu akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Unajua kwenye ukombozi huo yeye alipotezwa ili wewe upatikane. Kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 21 imeandikwa hivi, yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki katika yeye. Umeona ilivyofanyika eh? Kwa sio kwamba yeye alikuwa na dhambi, wewe ndio ulikuwa na dhambi, yeye alikuwa hana dhambi. Sijui nitumie mfano gani. Yeye alikuwa hana dhambi, wewe ulikuwa na dhambi, si ndio? Alo, wewe ndio ulikuwa umepotea, yeye alikuwa hajapotea. Sawa? Yeye ambaye hana dhambi akafanywa kuwa dhambi ili wewe ufanywe kuwa haki. Hii inaitwa divine exchange. Alichukua nafasi yako ili afe kama mtu mwenye dhambi, ili wewe ambaye ulikuwa na dhambi Mungu akuhesabie haki. Si ni rahisi tu ndugu yangu? Kwa hiyo ili Mungu akuhesabie haki unamhitaji mtu gani? Yeye aliyefanywa kuwa dhambi. Ni rahisi eh? Angalia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tunasema ni Yesu. Angalia mstari huu. Kwa haya maneno hapo nayaona ni malalamiko ya Daudi ambaye alikuwa ni kama, sikiliza, Daudi wakati anatabiri, sasa ngoja nisome lugha rahisi. Daudi akishukiwa na nguvu za Mungu alikuwa anatabiri. Si unajua mzee wa kinanda, sijui kinubi. Sawa? Alikuwa akishukiwa na nguvu za Mungu anatabiri mambo yanayotokea miaka 1000 ijayo. Alafu alikuwa anatabiri habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo anavyopiga alafu anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Unaona, jamaa anacheza na sauti tu. Lakini alikuwa ana play the move kama vile ana act drama ya mateso ya Yesu wakati yeye hateswi. Halo. Wanasema Daudi unaimba nini? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ukitaka kujua kama ni haya mambo ndo yaliyokuwa yanamtokea Yesu, nenda kwenye hiyo 22, cheki mstari wa 18.
Nasema yale ambayo umezoea kusikia. 14 nasemaje? Wanagawana nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura. Nani waligawana nguo yake? Nani ambaye vazi lake lilipigiwa kura? Huyu anayeongea haya maneno ni nani? Daudi. Kwa hiyo Daudi alikuwa anafanya nini? Ana play the move, ana act. Kwa hiyo inawezekana alikuwa amevaa nguo zake tu, lakini wakaanza kusema wanagawana nguo zangu, mavazi yangu wanapigia kura. Ulikuwa ni utabiri. Bwana asifiwe. Unaona? Kuna kitu nakiona eh? Na ukitaka kujua imeandikwa wapi, rudi kwenye reference hapo chini. Unapata kwenye Mathayo imeandikwa wapi? Umeshaelewa namna ya kupata eh? Unapata kwenye wewe sasa unaanza kuomba maombi yako, Baba tazama unagawana mavazi yako. Mchungaji akikusikia anaweza kunasa kibao. Kama ni wale wachungaji wa korofi wataangalia kwanza, anaangalia mavazi aliyovaa, sema yaani haya watagawana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umeona jambo hapo eh? Nauliza, umeona jambo hapo eh? Nataka tu hiyo iseto kwenye akili yako ili uelewe nini anamaanisha gani, anamaanisha nini kusema ya kwamba imeandikwa katika Torati ya Musa, katika manabii na Zaburi ya kwamba atateswa. Kwa Daudi alivyokuwa anatabiri hapa, alikuwa anatabiri habari za kuteswa kwake. Sikiliza, Daudi alitaja mpaka kutovunjwa mifupa. Kwa yote aliyomtokea Yesu, Daudi aliyatabiri. Mimi nasemaga hivi, ukitaka kujua idadi ya maneno aliyosema Yesu, usiangalie kwenye vitabu vya Injili. Tunasemaga maneno 7 aliyosema Yesu, ila ukitaka kujua nenda kamsome Daudi. Yesu aliongea mambo mengi, machache alirekodiwa. Tumeelewana? Narudia tena, Yesu kilio chake msalabani, Daudi amerekodi kabla hajalia. Kwa hiyo unaona, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Imerekodiwa hiyo. Mengine chini yake nasemaje? Wewe mbona u mbali na wokovu wangu? Hiyo haijarekodiwa. Hicho ni kilio cha Yesu msalabani kwa ajili yako. Kwa hiyo huu mstari hutakiwi kutumia wewe kusema hivi, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu? Baada ya watu kusengenya mtaani kwenu. Actually, hata kama watu wanakusengenya, Mungu hayuko mbali na wewe. Bwana asifiwe. Mnahitaji mfano mwingine? Leo umeniamulia. Kwa hiyo sikiliza, kwa hiyo Yesu alifanya na maombi ya kuomba ufufuo wake pia. Na Daudi ndiye amesema hayo yote. Ndio maana ukisoma mstari wa 19 anasema hivi, nawe Bwana usiwe mbali, ee nguvu zangu, fanya haraka kunisaidia. Maana yake ilikuwa ni maombi ya nifufue. Mungu una nguvu ya kunifufua. That's what he meant. Anasema uniponye nafsi yangu na upanga, mpenzi wangu na nguvu za mbwa. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? Eh? Okay, twende kwenye mistari mingine. Huku mbele kuna mistari mingi. Kwa hiyo Yesu akasema kitendo cha Yesu Kristo kuteswa na kufuka siku ya tatu italeta effect ambayo inaitwa Injili tunayohubiri leo. Injili tunayohubiri ni kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake. Tunaposema kwa jina, hatutaji herufi. Jina la Yesu, nguvu yake haiko kwenye neno Yesu. Nguvu ya kuja ya jina la Yesu sio neno Yesu. Kiingereza inaitwa Jesus, eh? Hivi unajua kuna washikaji kibao wanaitwa Jesus? Hivi unajua Yesu alipokuwepo kuna watu walikuwa wanaitwa Yesu? Yeshua. Actually hata Yoshua ni Yeshua. Bwana asifiwe. Kwa nguvu ya jina la Yesu ilikuwa sio herufi. Kwamba sasa nataka niombe kwa jina la Yesu. Y E S U, kwa jina hilo nilotaja Yesu. Unapotaja Yesu humaanishi herufi, Unamaanisha reputation iliyoko juu ya alichokifanya. Nguvu ya jina langu sio shemeji. Mtu akikwambia usiambatane na shemeji, sio SHEMJI. No, ana shida na character. Ndio maana nakwambia usiambatane naye. Kwa hiyo tukisema nalo jina la Yesu, maana yake ninayo mamlaka yanayotokana na alichokifanya. Nikiandika saini yangu sehemu nikaandika shemeji, maana yake reputation yangu yote nimeweka pale. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo the power of the name is in reputation, not in spelling. Kwa jina la Yesu, jina gani? Atakufa kisha atafufuka. That's the name. Kwa hiyo unapoombea wagonjwa kwa jina la Yesu, unaweza useme neno Yesu na akatoka. Kwa nini? Unaomba kwa mamlaka ya aliyekufa kisha akakufuka, akafufuka na sasa yuko ndani yako. Kwa hiyo sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina mwana wa Skewa walijaribu lakini hawakuwa na hilo jina. Kwa kama ilikuwa ni herufi, pepo lingetoka. Kama ilikuwa ni spelling, pepo lingetoka. Si ndio? Maana walisema kwa jina la Yesu anayetajwa na akina Paulo, toka. Pepo kamwambia Paulo namjua, Yesu namjua, adresi yenu sioni. Maana yake hamna huyo Yesu. Bwana asifiwe. Ndio maana Mkristo unatakiwa unaposema kwa jina ujue unamzungumzia aliyeko ndani yako, aliyekufa akafufuka na sasa anaishi ndani yako. Ukisimama na mamlaka hayo ndani ya mapepo unayatoa kirahisi. Hata usiposema kwa jina la Yesu, unajua nafasi ulio nayo. Ukimwambia oya, mimi naambia kabisa Kisela, oya usituzingue, achana na huyo mtu. Sisemi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina, anasema toka. Tena nisikia harufu yako hapo. Kula kona. Ah, naomba maji. Tunataka kutoa pepo eh? Naomba maji. Naomba na fruto. Nageuza iwe damu ya Yesu. Unageuza yale maji yawe damu, sawa eh? Pepo anakwambia, usininyweshe. Kunywa, usininyweshe. Anakuchezea masaa mangapi? Matatu. Ambao tungehubiri hapa na watu wengi wangejua kweli. Kwa sababu wewe unafikiri ile YESU ndo ina nguvu. Lakini lazima ufike sehemu ujue ya kwamba Yesu alipokufa na kufufuka yuko hai leo. Mtu pekee ambaye ameishi zaidi ya miaka 2000 duniani ni mmoja tu. Only one person ambaye anaishi miaka zaidi ya 2000 duniani. Mmoja tu. Nani? Yesu. Unajua kwa nini? Yuko huko. Ndio maana kwenye Yohana 14:12 anasema hivi, aniaminie mimi, kazi nizifanyazo atazifanya. Maana yake kazi ya Yesu haikuwahi kufungwa. Biashara inaendelea, lakini yeye hatembei mtaani, sisi ndo tunamtembeza mtaani. Alafu akasema maana mimi naenda, alafu akasema ni afadhali mimi niende kwa sababu nitakuwa ndani yenu. Ndio maana ya Roho. Bwana asifiwe. Ndio maana wakina Petro walipomkuta mtu ambaye ni kilema hawakuuza nyago. Swaga zao zilikuwa rahisi sana. Tutazame sisi. Alafu kwa jina simama. Tutazame sisi kwa sababu hilo jina haliko kwingine. Haliko kwenye mbingu ya 7, mbingu ya 18, liko ndani yako. Kwa hiyo unamwambia kwa jina lilo nalo walk. Bwana asifiwe pastor. Naomba uje nyumbani hapa. Kuna mtu pepo limelipuka. Wewe ni Mkristo? Ndio. Umejazwa Roho? Ndio. Unaenda kwa lugha? Ndio. Lakini kuna mamlaka zaidi kwamba Yesu, Pastor Fred ana Yesu mnene, wewe una Yesu mwembamba. Ndio maana ya kwa jina lake habari watahubiriwa kwa jina lake, habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu. Kwa habari ya toba ambayo ndio inaleta ondoleo la dhambi, Ilihubiriwa kuanzia Yerusalemu baada ya kufufuka. Ndio maana hapo ilikuwa haihubiriwi namna hiyo. Kwa hiyo umejua maana ya jina. Ndio maana anasemaga kwenye mstari kwenye Matendo ya Mitume inasema hivi, na kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Unajua wengine wanajuaje? Wanasema hivi, aha, simama hapa brother. Tufanye demo. Sasa huyu brother hajaokoka. Tunaassume hajaokoka. Wewe umeokoka eh? Ah, yeah. Hajaokoka sasa. Nikasema hivi, kwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Namwambia hivi, sema Yesu.
Yesu.
Umeokoka baada ya kusema hivi? Yaani mtu kaenda akamwambia sema tu Yesu, maana kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Sema Yesu.
Yesu.
Haya, wewe umeokoka? Yesu ni nani? Amefanya nini? Hujui. Kwa kama hujui huwezi kuamini. Wewe niweke mic. Kwa kama hujui huwezi kuamini. Kama huwezi kuamini maana yake hujapokea. Kwa hiyo maana ya jina sio Yesu. Maana ya jina ni kwamba yule aliyekufa akafufuka anaweza kukupa msamaha wa dhambi na ukawa umeokoka. Sio hivyo tu, anakujaa ndani yako kwa Roho wake. Halafu anasema I want that. No, receive. Amen. Umeokoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni zaidi ya kuita Yesu kwa nguvu. Ni kujua alichokifanya. Power in the name is the power of reputation. Tende mbele. Sasa tuangalie baadhi ya sehemu sasa. Sasa angalia watu wengine walikuwa na ufahamu juu ya maandiko ya Agano la Kale. Filipo anataja jambo la ajabu sana kwenye Yohana 1 mstari wa 45 hadi 46, baada ya habari za Yesu kuanza kuenea. Filipo anasema, Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Angalia alichosema. Tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa na manabii, Yesu. Umeona hapo? Kwa Musa na manabii hawana shida na Yesu, waliandika habari zake. Kwa Filipo alikuwa na kiwango fulani cha ufahamu juu ya maandiko, ya kwamba maandiko yameandika habari za Yesu. Alafu Nathanaeli anamwambia, laweza neno jema kutokea Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Twende mbele. Kwa hiyo umeona kitu hapa kinachozungumziwa eh? Kwa Musa ameandika vizuri. Na juzi tuliangalia mfano mmoja wa nyoka wa shaba. Bwana asifiwe. Sasa angalia kwenye Matendo ya Mitume, mitume walichokisema kwa habari ya Yesu. Matendo ya Mitume mlango wa pili, wa tatu, mstari wa 22 na 24 hadi 24. Angalia, kwa maana Musa, sema Musa. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Kwa lugha rahisi, kabla tujaenda 23. Kwa lugha rahisi, Musa alitabiri habari za Yesu, lakini the best he can say ni nabii. Bwana asifiwe. Kiwango kikubwa cha ufahamu aliokuwa nao Musa juu ya Yesu ni nabii. Alafu akasema atakuwa kama mimi. Kumbuka, Musa ni mwokozi. Si mnaelewa? Aliwatoa Misri, alikuwa anawapeleka Kanaani, tunaita nchi ya ahadi. Kwa hiyo anasema atainulieni mtu kama mimi. Alafu akasema msikieni yeye, miaka mingi kabla Yesu hajafa. Haya anayosema haya ni Petro. Halo. Kwa Petro alifunuliwa maandiko akajua namna ya kusoma. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa Petro alipokuwa anasoma maandiko alikuwa anaweza akamuonyesha Yesu mpaka kwenye vitabu vya Musa. Angalia anaposema, na itakuwa ya kwamba asiyesikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Maana ya kuangamizwa na kutengwa na watu wake, maana yake atakuwa kwenye mauti kwa sababu hajaokoka.
Maana yake atakuwa hayuko kwenye commonwealth ya jamii ya Mungu, hawezi kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo ametengwa, sio mwana wa Mungu. Angalia mbele yake, anasema hivi, naam. Anaendelea kusema nani huyo? Nani? Petro. Hapa ni baada ya kilema kutembea. Si mnakumbuka eh? Ya, pale yule kilema aliyekuwa kwenye mlango mzuri kwenye hekalu la Suleiman. Baada ya kutembea watu wakakusanyika, akaanza kuhubiri kwa kutumia vitabu vya nani? Musa. Wangapi wanaelewa? Akaanza angalia. Naam, na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake wote walionena habari za siku hizi. Amerudia tena, manabii wote tangu Samueli. Bwana asifiwe. Waliandika habari za siku hizi. Habari za nani? Yesu kuwa mjini. Anakuaje mjini? Kukaa ndani ya watu. Ndani ya watu wafanyeje? Aponye, alafu na injili uhubiriwe. Si ndio? Maana walitoka kuponya, alafu wakaanza kuhubiri injili baada ya yule kilema kutembea. Nilikwambia jana juzi, kazi ya miujiza ni kurahisisha kueneza injili. Kwa miujiza sio ujumbe, lakini miujiza ina point kwa ujumbe. Ndio maana mitume walikuwa wakifanya miujiza, watu wakikusanyika, cha kwanza wanachofanya wanaanza kumuelezea Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema manabii wote walinena habari za siku hizi. Kwa hiyo Samueli, umewahi kumwona Samueli? Si unajua Samueli kwa kwenye waraka wa kwanza wa kitabu cha Samueli ndio unaweza kumuona Samueli pale, si ndio eh? Kwenye waraka wa kwanza wa Samueli, Samueli kwenye maunabii yake aliyokuwa anafanya, alikuwa anatoa na ujumbe wa Yesu pia. Kwa ukimsoma Samueli mwanzo mpaka mwisho na usimuone Yesu, maana yake umemtumia vibaya Samueli. Bwana asifiwe. Sababu Samueli alizungumza habari za nyakati za ujio wa Yesu. Twende mbele. Sasa yale maneno ambayo Petro alikuwa anayasema ametoa kwenye Kumbukumbu la Torati 18. Unaona eh? Iandike hiyo. Kumbukumbu la Torati 18. Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Umeona alichosema? Kwa hiyo Musa anaonyesha kwamba Yesu, kuna nabii atakayekuja ambaye mnatakiwa kumsikiliza. Kwenye Kumbukumbu la Torati 18. Angalia mstari wa 18. Mimi, mstari wa 17. Bwana akaniambia, wametenda vyema kusema walivyosema. Mimi nitaondokesheeni nabii miongoni mwa ndugu zao, mfano wako wewe, anamwambia Musa, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yale nitakayoamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Kwa lugha rahisi anasema huyo Yesu ambaye hata muamini atapata shida. Bwana asifiwe. Na tumesema jana juzi wakati tunasoma Yohana 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Unakumbuka eh? Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aje kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kupitia yeye. Unakumbuka eh? Alafu anasema wale walio yeye aaminie hatahukumiwa, bali asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Ndicho ninachozungumza hapa. Asiyemsikiliza huyo nabii. Leo tungesemaje? Asiyemwamini huyo Yesu amekwisha kuhukumiwa. Umeona ilivyotafsiriwa eh? Kwa kumsikiliza pale ni kumwamini. Tena mbele. Nataka uone kwenye baadhi ya sehemu. Kwa hiyo Torati na manabii ni vitabu vinavyozungumza upendo wa Mungu, kwa sababu vilikuwa vinazungumza ahadi ya Mungu juu ya wokovu. Kwa Musa aliandika, manabii waliandika ahadi ya Mungu juu ya wokovu. Zote zinamzungumzia Kristo kama ujumbe wa muhimu kwa Mungu, kwa wanadamu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Huu upendo ndio uliotabiriwa na manabii, Ndio uliotabiriwa na Musa. Mwambie mwenzako umeelewa hiyo? Umeelewa hiyo? Mwambie. Mwambie umeelewa nini? Mbona hamuongei sasa? Si mko darasani? Mwambie umeelewa nini? Nitamtafuta mmoja nimuulize kasemaje. Aha. Umeelewa nini? Brother, umeelewa nini?
Bwana Yesu asifiwe. Ya, hapo nilichokielewa ni kwamba tunaposoma Agano la Kale au Torati inapasa tujue juu ya ujio wa Yesu kama Mwokozi wetu, ila tusisome tu juu juu.
Amepata, amekosa? Amepata. Nani anataka kuongezea? Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi hapo nadhani anazungumzia okay.
Usidhani. Sema ulichoelewa.
Nimeelewa kwamba tunazungumzia nyakati kuu tatu kwenye maisha. Kuna nyakati za manabii ambao walitabiri habari za Yesu ambazo mpaka sasa tunaishi ndani ya kipindi cha utawala wa Yesu kwa namna ya imani kwa njia ya wokovu, na wakati huo tunatabiri tena habari ya ujio wa Yesu, namna ambavyo atakuja kuangalia tulivyotekeleza upendo wake kwa njia ya kuishi wokovu. Hapo ndipo atakapomchukua yule ambaye alimwamini na kutendea kazi ipasavyo, na hapo ndipo atakapowatenga wale ambao walimwamini na wale ambao hawakumwamini. Asante.
Nilifundisha hivyo? Hapana. Nilifundisha hivyo? Sijafundisha wakati ujao. Nimezungumza kwanza manabii mpaka Yesu. Wakati ujao tuweke pending. Tumalizane kwanza na hiyo tuliojifunza, manabii walikuwa wanasema nini? Mwingine anataka kusema? Kwa habari za ujio sijasema. Si ndio eh? Tunakubaliana eh? Aha. Labda kabla Jumapili haijafika ujio tutaweza tukauzungumzia. Nani anataka kusema kingine? Ngoja nitamchagua. Yeah, at the back. Kuna mtu anataka kuelekeza jambo hapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumejifunza kwamba mitume, I mean, manabii wote kwa ujumla walikuwa na ujumbe mmoja tu ambao ni Yesu. Na ujumbe huo ulikuwa unahusu upendo wa Mungu kwetu, ulikuwa na niseme ulikuwa ni upendo wa Mungu kwetu sisi kwamba Mungu anatupenda.
Sawa.
Na kwa sababu hiyo akamleta Yesu kwetu ili kupitia huyo tunapomwamini. Umesema pale kwamba kumsikiliza na usema pale sio kusikia ila ni kumwamini.
Yeah.
Kwamba mtu anapomwamini Yesu anapata uzima.
Na huo ndio upendo wa Mungu.
Upendo wa Mungu sasa unakuwa ndio utimilifu wake sasa.
Sawa.
Nafikiri ndivyo nilivyoelewa.
Yeah. Jamani, sitaki kumpigia makofi kwa sababu ameongezea alichosema ndugu. Ameongezea alichokisema. Asante brother. Asante pia na asante ndugu yangu. Mnapata picha? Bwana asifiwe. Tuko kwenye semina, maswali yanaruhusiwa. Na nimewaambia mniandikie maswali, kesho nitayajibu. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa ni muhimu. Hiyo ndo haya, hicho ndo nilichokuwa najaribu kusema tangu mwanzo. Kukuonyesha ya kwamba upendo wa Mungu sio kitu iliyozuka jana. Sio kitu iliyozuka miaka 2000 iliyopita. Ni wazo alilokuwa nalo tangu mwanzo. Kwa hiyo Mungu hajaanza kubadilika juzi akasema siku hizi Mungu ni wa upendo sana. Ndio maana nasemaga God is good and all the time. Watoto wa vyuo wanamaliziaga and that is his nature. Alafu anamalizia wow. Hem, tuseme kama God is good and all the time. Unajua maana all the time? All the time means all the time. Kwa hakuanza jana kuwa good.
Unajua kuna watu wengine wanafikiri Mungu alikuwaga mnoma, alafu baadaye akageuka kidogo, sasa kidogo amepoa. Bwana asifiwe. Twende mbele. I see. Sasa tuangalie nilichokuwa namaanisha ya kwamba upendo wa Mungu sio wa jana. Yesu aliulizwa swali. Kwanza ametoka kudismantle Masadukayo. Masadukayo alianza kumwambia habari za mtu kwamba hakuna kiama ya wafu. Na wakamwambia mtu mmoja alioa wake, mtu mmoja, mama mmoja, si mama, si mwanamke mmoja aliolewa na watu saba tofauti. Wa kwanza alimuoa akadanja. Wa pili akamuoa akafa. Wa tatu ikafika mpaka saba. Hapa akasema kwenye kiama ya wafu yule atakuwa mke wa nani? Maswali mazuri, eh? Akamjibu habari za huko hakuna kuoa wala kuolewa. Actually ndio maana kama una mke wako enjoy while you can. Kama una mume wako enjoy while you can. Kwa sababu ndoa haina umilele, sawa? Ndio maana mtu akiachwa, Timotheo aliambiwa na Paulo, kuna watu kuna wajane wa aina mbili. Kuna wajane na wajane kweli. Kama jana ambao nimewaambia kuna watu wa aina mbili wanaokufa. Kuna wanaokufa na wanaokufa kweli. Sasa wajane kweli ni wale ambao hawawezi kujimudu, sio hawaoleki au hawawezi tena kuolewa au kuoa, si ndio eh? Wanatakiwa wasaidie, wakasema hao tafuta namna wasapoti. Lakini wengine hata hawafai kuitwa wajane kwa sababu wanaweza wakafuta historia ya ujane instantly. Bado soko linakubali. Ni wale ambao akigeuka tu unamuuliza, how are you? Can we talk? Anasema yeah, we can talk. Kumbe mama kafa juzi. Lakini bado umeelewa sana nilichomaanisha eh? Kwa sababu hawa usiwaweke kwenye kundi la nini? La wajane. Kama Paulo asingekuwa anaelewa ya kwamba kwenye kiama ya wafu hamna kuona kuolewa, akasema usiwe mke wa mtu. Unajua Bwana, sikiza sasa. Bwana amemwandikia mtu kila mtu mke wake. Aya sasa kafa kwa ajali na sio Bwana ndiye aliyemuua. Amekufa kwa uzembe wake, kaolewa na mtu mwingine. Yule yupi aliyepangiwa na Bwana kati ya hawa wawili? Au Bwana alipanga akaweka na spare tire. Kwamba wakati namuoa Neema, Mungu alisoma ramani akajua, shemeji nitamfanyia Massachusetts kabla hajafika Dar es Salaam, gari itapinduka. Which is haitapinduka, sawa eh? Alafu kamwandaa na mshikaji mwingine atakayemwoa Neema wangu, jamani. Unasema alafu nasikia maumivu, jamani, hapana. Alipomalizana nao akaenda sasa mbele. Masadukayo walipoona, Mafarisayo walipoona Masadukayo wamefungwa vinywa, wakasema na sisi tuna ya kwetu. Akasema hivi, Mafarisayo waliposikia kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Sawa. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndio amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Anamaliza. Na ya pili yafanana nayo, na hii nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hapo amefundisha amri kuu, lakini amefundisha kwenye Torati. Angalia anavyo summarize Torati Yesu. Anasema hivi, katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Kwa lugha rahisi, Agano la Kale ni kitabu cha upendo. Lakini huwezi kupata kudonoa mistari ni mpaka ujue ujumbe wake kwa ujumla. Jamani, mmeelewa? Amesema hiyo ndio jumla ya maandiko ya Agano la Kale. The purpose of God for man is love. His love is eternal salvation. Ni uzima wa milele. Bwana asifiwe.
Tumeelewa sasa Yesu alikuwa anamaanisha nini? Ya, kama tumeelewa huku nyuma, maana yake hatuwezi kuchukia Agano la Kale. Mimi na kibiblia changu cha The Gideon ina Mathayo mpaka Ufunuo. Unajua hii ndio kitabu tuliopewa sisi. Hiyo nyingine wamepewa Waisraeli. Kule unasoma unakuta Paulo anatumia Kumbukumbu la Torati kufundishia utoaji. Usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka. Anaanza kufundisha namna ya kutoa. Deuteronomy chapter 25. Kumbukumbu la Torati 25. Anasema lakini Paulo, mbona unasoma Agano la Kale? Na hapo anaandikia Wakorinto. Bwana asifiwe. Sasa Paulo anasema hapana. Sasa kama upendi Agano la Kale, ukikuta usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka, inabidi uende kwenye reference huko chini. Unauliza ameandika wapi? Unajua Wakristo kwa sababu hawajiulizi imeandikwa wapi, wameambiwa vitu vingi ambavyo havipo na wamesema kama vipo. Ni kama mistari mingi tu imeandikwa kila nafsi itaonja mauti. Nionyeshe mstari gani kwenye Biblia yako, huwezi kupata. Yaani unaweza ukachukua vitu viko kwenye Quran na tunatumia kwenye misiba, lakini kwa sababu sisi wenyewe hatujiulizi imewahi kuandikwa wapi, tunameza na kumeza, na sisi tunaenda na wewe unaenda kwenye msiba mwingine. Unasema unajua hata maandiko yanasema kila nafsi itaonja mauti. Maandiko gani? Tuambie. Are you a Muslim or a Christian? Imeandikwa asiyefanya kazi asile. Unajua hiyo statement ni shida tayari ukiacha hivyo. Inatengeneza Wakristo kuwa wachoyo. Kwa sababu kuna mtu ni kilema, hafanyi kazi asile. Yuko ICU hafanyi kazi asile. Nenda kasome vizuri. Ukitulia unagundua imeandikwa asiyetaka kufanya kazi. Maana yake ana uwezo wa kufanya, lakini mshikaji anazingua. Anasema na msosi pia upige chini. Asitake na kula pia kama ambapo hataki kufanya kazi. Alafu hiyo pia haifundishi Wakristo kuwa wachoyo kwa watu ambao hawafanyi kazi. Chini yake nasema hivi, msichoke katika kutenda mema. Japokuwa washikaji wanazingua, usije ukajifunza ubaya kwa sababu kuna mshikaji fulani ni mvivu. Haifundishi sisi tusitoe, inawafundisha wao waone aibu. Kwa hiyo usije ukajificha hapo ukaleta spirit ya uchoyo kama ipo kwanza, alafu kakaa pembeni hapo pale. Imeandikwa asiyefanya kazi asile. Kwa hiyo wewe si hutaki kufanya kazi, kufa. Maandiko yanasema. Alafu mbele yake imeandikwaje? Msichoke kutenda mema. Hapo umeshachoka. Maandiko hafundishi uchoyo, hakuna. Hivi unajua hutaki kuwa mbaya kwa sababu kuna mtu mbaya. You don't have to be bad because some people are bad. If you are good, you'll always be good, whether some people are good or bad. You are constant. Bwana asifiwe. Ndio maana kwenye michango ya harusi Wakristo huwa wanatawanyika. Wanasahau upendo kabisa. Hakunichangia mimi, hakika sitamchangia. Sitamchangia. Nikifanya hivi naona kama anasema mama, simchangii mshikaji yule. Sio kama naelewa. Actually ukisema humchangii wakati una uwezo wa kumchangia ni nini? Ni uchoyo. Na uchoyo sio tabia nini? Ya upendo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Twende mbele. Kwa Yesu ni udhihirisho wa upendo wa Mungu kwa sababu ndiye aliyetabiriwa, si ndio eh? Sasa nataka twende upande mwingine sasa. Tupitie kidogo maisha ya Yesu, tuangalie jinsi alivyo express kabla hajafa kila alichokuja kufanya. Alivyoelezea na kuonyesha upendo kabla hajafa. Mwambie mwenzako, uko tayari kusikiliza hii? Kwa nini nazungumza maneno haya? Kwa sababu Yesu ndio mwenye ujumbe waliokuwa nao Baba.
Yesu ndio mwenye ujumbe aliokuwa nao Baba. Kwenye Yohana 11 mstari wa 18 anasema hivi, hakuna mtu yeyote aliyewahi kumwona Baba. Fungua kwenye Biblia yako. Wangapi wanataka kujua tabia ya Mungu? Yohana 1 mstari wa 18 anasema hivi, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Umeona hiyo eh? Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Kwa lugha rahisi, kama Agano la Kale nazungumzia Yesu, tukitaka kutafsiri Agano la Kale tunamtazama Yesu. Bwana asifiwe. Sababu tafsiri ya tabia ya Mungu iko ndani ya Yesu. Hakuna kusema hakuna mtu aliyemuona hamaanishi kukutana naye. Ni mtu aliyemuexperience kwa namna ambaye anaweza kumuelezea. Umeelewa maana yake? Anasema huyo ndiye aliyemfunua. Kumfunua maana yake kitu kilichofichwa unakiweka wazi. Kwa hiyo njia ya kwanza kabisa ya kujua tabia ya Mungu ni kumtazama Yesu. Nataka uandike hiyo. Ukitaka kujua tabia ya Mungu mtazame nani? Yesu. Na ndicho alichosema Yohana. Kwenye Yohana 14 mstari wa 6 hadi 12, nitarudi Waebrania. Yohana 14 mstari wa 6 hadi 12. Kulikuwa na mazungumzo kati ya Yesu na Filipo. Filipo anamwambia nionyeshe Baba inatosha. Yesu anamjibuje? Nimekaa na wewe siku zote Filipo, usinijue? Anasema maana mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu, na kazi zote ninazozifanya Baba anazifanya. Kwa lugha rahisi, nikitaka kujua kazi ya Mungu najua ndani ya Yesu. Nikitaka kujua tabia ya Mungu najua ndani ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ndio expression, ndio maelezo yanayojitosheleza juu ya Mungu alivyo, kwa sababu hakuna mtu yeyote aliyewahi kumwona Mungu isipokuwa Mungu mwana pekee aliyetoka katika kifua cha Baba. Huyo ndiye aliyemweka wazi. Bwana asifiwe. Ni sawa na kusema hakuna mtu anayemjua mzee Melayeki isipokuwa mimi. Mimi ndo namuelezea mzee Melayeki yuko kama mimi, anaongea kama mimi, akasirika ni kama mimi, akicheka ni kama mimi. Kwa hiyo nikisema alivyo ndivyo nilivyo, unaelewa? Kwa hiyo nikitaka kujua mzee Melayeki unamtafuta? Unamtafuta nani? Shemeji. Kwa hiyo maisha ya Yesu miaka 30 na aliyoishi duniani yanatufundisha jinsi Mungu. Halo. Kwa hiyo kama Yesu, ukimfahamu Yesu unakuwa na uhakika baba yangu yuko, kwa sababu Yesu amemfunua. Ukasema oh, kwanza hivi Mungu anapenda hii. Unapataje? Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu ni udhihirisho wa Mungu katika mwili. Kwa hiyo amekuja kutuonyesha Mungu aliyeandikwa habari zake, hivi ndivyo alivyo. Tunaelewana eh? Ndio maana ya kumfunua. Hufunui kitu kilichofunuliwa, unafunua kitu kilichofichwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama Yesu hakuwahi kumwekea mtu kansa, ujue Mungu hamwekei mtu kansa. Ndio maana kama una kansa kemea, usiseme Mungu naona umenijaribu, unanipima imani, unanicheki kama naweza kustahimili. Alafu shetani anasema ongezea, peleka level 5. Ndio maana Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume 10:38, Yesu aliwaponya wote waliokuwa wanaonewa na Ibilisi. Kama ni Mungu alikuwa anawaonea, Yesu angekuwa anapisha. Hii hapa ni Ibilisi. Huyu huyu ni Mungu amekuwekea. Pambana na hali yako. Wewe toka. Wewe wewe hilo pepo la Mungu. Wewe. Yesu alifanya hivyo?
Aliwaponya wote. Kwanza aliwaponya wote waliokuwa na haja ya kuponywa, alafu pia aliwaponya wote walioonewa na Ibilisi. Kwa hiyo ili Ibilisi akimbie, ilitakiwa tu akutane na Yesu. Bwana asifiwe. Ndio maana mtu mwingine akamwambia, Bwana ukitaka nitakase. Alafu amwambia, wewe unauliza mambo gani haya? Unaniuliza kama nataka? Hiyo ndio biashara yangu mjini hapa. Takasika faster. Bwana asifiwe. Takasika haraka. Kwenye Waebrania 1 mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Waebrania 1 mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Anasema Mungu, sema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu. Kwa kusema, kumbuka mwandishi aliyeandika waraka huu ni Mwebrania, sawa? Kwa anaposema Mungu aliyesema zamani na baba zetu, alikuwa azungumza wakina Molel, walikuwa wakina Lukumai, wakina Ambilikile, wakina Msuya, wakina Mrema, wakina Mwafumbiro, wakina Mwakipesile, sio. Mungu aliyesema zamani na baba zetu, baba zetu pale sio sisi, baba zao Wayahudi, ambao ndio wakina nani? Wakina Musa na manabii, kwa njia nyingi na kwa namna nyingi. Kwa hiyo Mungu alijidhihirisha kule kwa njia nyingi na namna nyingi. Anasema mwisho wa nyakati hizi amejidhihirisha katika mwana. Kwa hiyo ufunuo wa Mungu wa mwisho wenye uhakika ni ndani ya Yesu. Sifiwe. Kwa hiyo unaweza ukamwona sehemu nyingine ukaona mbona kama kuna mixture mixture. Yesu anasemaje? Yesu anasema Baba yuko hivi. I take from Jesus. Inageuza maneno ya Hana. Hana wakati anamsifu Mungu akaanza Samueli wa kwanza mlango wa pili. Anasema Mungu hutajirisha tena hufukarisha. Tunapata misemo pale. Riziki mafungu saba, dunia karai. Yule aliyekupa wewe ndiye aliyeninyima mimi. Riziki mafungu saba, dunia karai. Na Wakristo wanaimba yule aliyekupa wewe ndiye aliyeninyima mimi. Wakati huo huo unasoma unasema hivi, yule aliyenifunga tumbo ndiye alinipa mtoto. Ha. Kwa hiyo Yesu alitakiwa, kwa sababu ndo picha halisi ya Baba, alitakiwa apite mitaani aseme, wewe nafunga kizazi, wewe nakufungua. Lakini Yesu alionyesha kwamba no, kilichokuwa kinafanyika ni kwamba kila tabia ambayo haieleweki kwenye Agano la Kale ilikuwa jukwani ya Mungu. Na nitasema vizuri taratibu. Sikiliza, ufunuo wa Mungu usipokuwa halisi, ufunuo wa shetani na wenyewe hautakuwa halisi. Nitakueleza taratibu. Ufunuo wa Mungu usipokuwa halisi, ufunuo wa shetani na wenyewe hautakuwa halisi. Nitaelezea. Ni hivi, kama hujui tabia za Mungu, huwezi kutofautisha tabia ya shetani na ya Mungu. Ikija unajiuliza, ah. Kwa hiyo mtu mwingine ataandika, sometime Mungu anakupa roho mbaya, sometime Mungu anakupa roho nzuri, yote yanatoka kwake. Sasa shetani yupi sasa? Maana yake shetani ni Mungu na Mungu ndio shetani. Lakini Yesu alikuja kuonyesha kwamba shetani ni shetani na Mungu ni Mungu na ni vitu viwili tofauti. Ndio maana Yesu alisema nimekuja ili watu watembee katika nuru. Nuru maana yake waone mwanga ukiwa clear. Ukiwasha taa unajua kipi cheusi, kipi nyeupe, kipi nyekundu. Ndiyo Yesu alichokuja kufanya. Alikuja kuwasha taa na kusema Mungu ni mweupe sio mweusi, Mungu ni mwekundu sio kijani. Muoneni Mungu namna hii. Hii inatakiwa nielezee siku 10. Maana kuna watu wanasema, unajua kuna watu walikuwa na shida, wamesema hii ni Mungu amenipa, kwa wamepigia mstari. Kwa hiyo kama kuna jitihada walitakiwa kufanya, ameacha. Namwachia Mungu. Mungu atajua.
Akipenda atafanya. Unajua kuna mambo Mungu anapenda, hutaki kumuuliza kama anapenda au hapendi. Kwa mfano, wewe kuwa na afya Mungu anapenda. Bwana asifiwe. Unakutana na mtu anatakiwa kumhubiria Injili, unasema sina uhakika kama Mungu anataka ahubiriwe au hataki. Ha. Ha. Maana yake wewe haujajua moyo wa Mungu. Paulo anamwandikia Timotheo wakati anasema kabla ya mambo yote anataka dua, sala na maombi afanyike kwa ajili ya watu ambaye anataka watu wote waokolewe. Mungu anataka watu wote waokolewe, hata yule ambaye unasema namsubiria siku Bwana aniambie nikamhubirie, anataka waokolewe pia. Wewe ndio unayechelewesha mpango wa Mungu kwa sababu haujajua moyo wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa Yesu alikuja kuonyesha this is our God. Na maana Yesu alikuwa anatimua mapepo na mapepo alikuwa anasema wamekuja kabla ya wakati wetu. Walikuwa wamekaa nyuma ya matukio. Na sikiliza, shetani anapenda Mungu achafuliwe aonekane mbaya. Kwa anakaa nyuma ya matukio. Ikitokea tukio